Imeelezwa kuwa ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassani katika nchi jirani ya Kenya imeanza kuzaa matunda baada ya wawekezaji kutoka nchini Kenya kuja kuwekeza kiwanda cha kuhifadhi na kusafirisha parachichi kwa ajili ya kuziuza katika mataifa ya Ulaya. Global News imezungumza na mkurugenzi wa kiwanda hicho cha Avo Africa Nagib Karmali kilichopo katika halmashauri ya mji wa Makambako baada ya kutembelewa na balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia akiwa ameambatana na mkuu wa mkoa wa Njombe Antony Mtaka, ambapo amesema kuwa mara baada ya rais kuwakaribisha kuja kuwekeza hapa nchini ndio sababu ya kujenga kiwanda hicho katika mji wa Makambako. Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Njombe amewataka wananchi wa mkoa huo kuendelea kulima zao la parachichi pamoja na kuwekeza katika miti ya mbao, kwani kwa pamoja mazao haya muhimu yanainua uchumi wa mkoa wa Njombe. Kutoka mkoani Njombe hapa katika halmashauri ya mji wa Makambako, Global News, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Kwanza niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Njombe walime kwa wingi miti ya matunda ya parachichi, ili mwekezaji asihangaike kutafuta parachichi za Mbeya, kutafuta parachichi Songea, kutafuta parachichi ya Iringa, kutafuta parachichi ya Arusha. Ifike mahali ambapo mwekezaji anasema mahitaji yangu mimi kwa mwaka ni tani 50,000. Tunasema tani 50,000 unaweza ukazipata kwa wilaya mbili. Kwa kikubwa ni wananchi wetu kwenda kwenye uwekezaji wa kilimo cha miti ya matunda parachichi, ili sasa tuanze kuwa na wakulima ambao ana miti ambao ya miaka 15, ana miti ambao ya miaka 10, ana miti ambao ya miaka 7, ana miti ambao ya miaka 3, lakini ana miti ya parachichi kama miti ya matunda ambayo pia ni zao la biashara. Kwa hiyo sio mbaya mtu anapovuna sasa miti yake ya mbao akasema nabakiza sehemu ya miti ya mbao, lakini na replace pia sehemu ya miti ya matunda ya parachichi, ili tuweze kuwa na volume kubwa ya matunda ambayo itashawishi mwekezaji wetu kuweza kutanua kiwanda chake na tuweze kupata ajira. Lakini lingine nimpongeze. Mmeona hapa katika simulizi yake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassani alifanya ziara Nairobi, akawakaribisha wawekezaji wa Nairobi kuja Tanzania. Huyu mwekezaji kabla ya hapo Avo Africa alikuwa ananunua matunda ya parachichi kutoka Tanzania na apeleka Nairobi. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kwenda Nairobi, akawashawishi wafanyabiashara wa Kenya kuja Tanzania, akaamua huyu kufunga kiwanda ili sasa baada ya kupeleka matunda aweze kuprocess maparachichi kutokea hapa, azalishe mafuta, lakini na pengine na mengine sasa aweze kuyasafisha. Kwa hiyo anasafisha parachichi kama tunda, lakini pia anaenda kwenye uwekezaji wa pili ambao tulikuwa na uzalishaji wa mafuta. Kwa hiyo tukienda kwenye uwekezaji wa pili ambao ni uzalishaji wa mafuta, maana yake kwamba tunaendelea kuongeza thamani ya parachichi tukiwa hapa hapa nyumbani. Na huu ndio uwekezaji ambao tunauhitaji, kwa maana kwamba hatuna tatizo la kilimo cha parachichi. Hamasa yetu kubwa iwe ni kupata wawekezaji wanaokuja kuongeza thamani kwenye matunda ya parachichi, kwa sababu wakulima wako tayari. Sisi kikubwa ni kuwapa nafasi ya kwamba tuko tayari kuongeza thamani. Wito wangu ni waombe sana wananchi ndani ya mkoa wetu, lakini na Watanzania wote, na hili jambo niliongea siku ile nilipokuwa nafanya pia makabidhiano ya ofisi kwamba tunaona leo watu wanaenda kwenye utu uzima, benki akaunti hakuna hela, uchangiaji wa bima ya afya hana NHIF, kule kwenye pensheni hayupo. Lakini kilimo cha matunda ya muda mrefu ni pensheni ya uhakika. Maanake mtu ambaye leo ana miti ya miparachichi, mtu ambaye leo ana miti ya mbao, mtu ambaye leo ana miti ya miwati, huu ni mtu ambaye amewekeza pensheni yake ya kesho kutwa. Kwa hiyo nitoe wito, kwanza halmashauri zetu ziendelee kupima ardhi na tuwe na utaratibu ambao tunaweka malengo kwamba baada ya muda fulani mkoa wetu wote mashamba yote ya wananchi yatakuwa yamepimwa na wana title deed. Lakini na kuhamasisha watu waje kwenye kilimo cha matunda ya muda mrefu. Kiwanda hiki kinaajiri Watanzania, kinawaajiri Watanzania ndani ya kiwanda, lakini kinawaajiri Watanzania kwenye mashamba. Kwa hiyo hakuna namna sisi kama serikali kuweza kumpongeza Avo Africa. Lakini kuwepo kwake hiki kiwanda kina brand pia mkoa wa Njombe. Mtaona hata packaging yake imebrand hadi mtaa wa Makambako. Ina brandi hadi wakulima ndani ya mkoa wetu. Lakini ukiondoa hiki kiwanda hapa, pengine tungekuwa na structure za kawaida. Kiwanda chenyewe kinaipa hadhi Makambako kama halmashauri ambayo inasisimka katika sekta binafsi.
Sisi ni tunasafirisha karibu tani 3,800 kutoka Tanzania, tunapeleka Europe na tunapeleka GCC, Kiarabuni.
Na tunashukuru hiyo siku mama aliingia kiti, ndio hiyo siku tulifungua hapa Tanzania. Tuliamua tukuje hapa tufungue. Yeah. Na nakumbuka ilikuwa mwezi ya 6 mwaka ijao. Tuliingia hapa tukafungua, tukaambiwa mama alikuja Kenya akasema watu wa Kenya mkuje mfungue biashara. Tukakuja na tumefungua na tunashukuru sana, hatujasumbuliwa. Watu wametusaidia sana ndani ya Tanzania kuweka hii biashara, na vile tumeweka karibu watu 400, tumeweka wafanyakazi karibu 400 wanafanya hapa ajira, na pia tuko na wakulima karibu 2200. So tunashukuru sana. Asante.
Hali ya bidhaa zinazozalishwa hapa mkoa wa Njombe zikoje?
Mimi ni mtu nauza, so lazima niulize watu wananunua, lakini tukiuliza watu wetu wananunua, wanataka parachichi ya Tanzania, hawataki za pale nyingine. Za Tanzania ziko na quality, ziko na shelf life na ziko na utamu ndani yake, ndio maana watu wanapenda parachichi za Tanzania.
Kwa hivyo tuzalishe kwa bidii, tuhakikishe ubora tunazingatia na maadili ya hiyo kazi tunayofanya, ili bidhaa inapokwenda kule kwenye soko iendelee kujenga jina la Tanzania, ili ivutie watu wengine zaidi kuja kununua hapa. Kwa kweli nawashukuru na nyinyi, nawashukuru na kuwapongeza pia kwa kazi nzuri ambayo mnafanya hapa. Nimefurahi sana Saudi Arabia wananunua parachichi kutoka hapa Njombe. Makampuni ambayo ameyataja wateja wake ni makampuni makubwa sana ya matunda pale Saudi Arabia, na hii inaleta kwetu huku fedha ya kigeni na kuwasaidia wananchi kunyanyua maisha yao. Sisi tutaendelea kushirikiana kuhakikisha kwamba tunanyanyua zaidi maisha, si hapa tu Njombe, lakini Tanzania kote. Lakini tumesikia kwamba watu wa Njombe wako tayari zaidi kuchangamkia hizi fursa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda.